Mungu akubariki. Ndiye huyu wakati alikuwa na afya mzuri, lakini alienda shetani akapigana na yeye, lakini naona sasa hivi ndio umerudi. Ni vile tu hujatengeneza nywele hapa juu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Hebu saidia na microphone nzuri. Hii inafanya nini?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia, amenihifadhi.
Muongezee microphone ile. Muongezee hiyo microphone kidogo. Sawa.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu haya.
Amen.
Mungu aliniponya. Nashukuru sana. Nilikuwa mgonjwa from May, mwezi wa tano last year. Nilianguka kwa stairs nikiwa kazini. Nikatibiwa tibiwa kidogo, nikapona after 2 weeks. Mwezi wa nane nikapata shida kubwa zaidi. Nikapata shida ya pulmonary embolism. Clot ilikuwa kwa mguu inaenda kwa heart. Ikaadmitiwa.
Nini hiyo? Clot.
Kulikuwa na mguu ilikuwa imefura, nilianguka kwa stairs.
Clot kwa mguu.
Then mguu ikafura, nikaumia pia kwa lumbar region hapa nilikalia stairs.
Sasa clot inatembeaga
Yeah. Clot ina move.
inaenda mpaka kwa roho.
So mwezi wa nane, ndio niliadmitiwa ICU.
Sijajua hiyo. Hiyo clot ikatembea ikaenda mpaka kwa roho.
Nilicheza cheza tu for some around 2 months ndio ikaenda kwa heart.
Eh?
Nikaadmitiwa ICU, nikakaakaa, nikalemewa kupumua, ikakuwa shida ngumu zaidi. Na kwa wale wanaweza elewa, kutibu heart si kitu rahisi sana, lakini Mungu alinisaidia. Hakuna mtu hata aliwahi amini nitapona, lakini Mungu alinitoa kwa hiyo shida.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
So singeweza kupumua na kufanya kitu after kudischargiwa, nikaenda nyumbani for like from August mpaka mwezi August is August, mwezi wa tisa, mwezi wa 10 nalemewa hata kupumua, si kurudi hata kazi. Mwezi November 2nd, mwezi wa 11, hiyo kitu ikazidi, nikashindwa kupumua, nikikohoa tu ni damu. Hiyo kitu ikarudi, ilikuwa imetibiwa lakini ilirikaa. Mahali nilikuwa admitted ICU, wakasema hawawezani, they referred me to hospital of choice, either Nairobi ama Eldoret. Nikachagua kuja Eldoret. Hata nililetwa na ambulance usiku wote, but sikuwa napumua, nilikuwa kwa oxygen. I've been in oxygen for a long time. So wakati nilifika hapa nikaamini Mungu, nikakaa hapa wiki moja tu nikitumia tu tembe sasa, si oxygen therapy hizo vitu, lakini niliweza kupona. So after one week nilidischargiwa. Kuna auntie yangu anaishi hapa pia ni daktari, nikakuja nikaangalia madhabahu ya New Life. Nilikuwa nafuatilia New Life Mombasa, but penye niliona hii nikajificha. The following day nika sneak in hapa. That was the end of my problem. Praise God.
Unasema ulikuja kwa ile ghorofa pale.
Hiyo ghorofa, hiyo ghorofa
Eh? Ukaja.
nikaja
Ukasema tu nimeona hiyo madhabahu naenda hapo.
na nikapona, nika sneak in after 3 days nikakuja
Eh? Ukajipanga ukakuja kama wakuoni.
kama wanioni, kwa sababu si rahisi sana naweza amini New Life. Hakuna mtu anapenda sana wale wanaamini.
Oh, wale hawaamini hiyo.
Wale wanaamini tu ndio wanasaidika sana.
Eh?
So I came, sikukupata.
Oh, ukasema hata sitawaambia, wacha niende kivyangu.
Nilikuja na sister yangu mwingine ambaye ni pastor, sijui kama aliwahi kuja hapa.
Ni kama aliyekuja.
If you remember my sister cousin.
Your auntie. Ama ni sister? Okay, ni sawa tu labda. Maybe, eh.
Lakini sikukupata, tulipatana na pastor your wife, nikapatana na yeye, akachukua namba, you called me back, nikakuja siku the following day.
Amen. Amen. Eh. Mm.
You prayed for me, ukaniambia amini, but unajua kawaida binadamu kama hana imani sana si rahisi. So according to bado hiyo time bado, because also I'm also a medical daktari pia, nilikuwa naelewa sana hiyo shida yenye niko nayo. Sasa pastor akiniambia naona kama ashikanishi, nasema aone dawa ya wiki peke yake ni 18,000 na ananiambia nisikule.
Oh, unaniambia dawa ya wiki ni 18,000.
Lakini mimi nakwambia Mungu anasema usikule.
Mungu anasema usikule, lakini mimi nasema haelewi.
Wewe haelewi sababu wewe ni daktari.
Nikaamini tu Mungu. Hivyo that was around tarehe 18. Tarehe 18 ndio nilikuwa mwisho ya maumivu yangu. Ilikuwa siku ya mwisho kabisa kudungwa, sijawahi dungwa ingine. And the results were negative wakati nilirudia CT scan. Ikakuwa negative. It was my last day kuadmitiwa.
Sipigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ulikuwa unaenda kanisa gani? Unaendanga kanisa wapi?
Mimi sana sana Fountain, inaitwa Fountain Worship Center, iko Nakuru, but sikuwaenda for 2 years.
Okay.
Because nilikuwa ni shule nasoma weekend.
Amen.
Lakini nilikuwa nafuatilia tu New Life. Mimi nilikuwa wa New Life, lakini sisemi, lakini najua peke yangu. But it was an idea, that was my last day before hospitali.
Amen.
Sijawahi.
Unaweza onyesha ile ICU. Ukiwa ICU.
Sasa ICU ni mbaya.
Usionyeshane ile inaonyeshana kichwa tu.
Kichwa peke yake.
Yenye iko safe. Ya mtu.
Mama
One by one. Salimiane kwa jina la Yesu. Unajua siku moja mwanangu, siku moja
Everywhere, hizi za kuweka kwa mwili.
Hii amewekewa mawaya kila mahali, kwa roho, kwa tumbo, kila mahali
Oxygen.
za kuweka oxygen kwa mwili. Lakini kutoka aingie kwa hii madhabahu alipona na alipona na alipona kabisa, na alipona milele, si kabisa, alipona milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yenye nguvu.
Kwa nimefura. Haija mimi sitoshanangi, mimi ni mdogo na kuanga 70 hivi, lakini nilifika 90, unaona venye nimekuwa mkubwa, sikuwa natoshana hivi.
Ulienda ukafanya ukafura mwili,
Nilifura tu lakini nimepungua, unaona tu nimepungua pungua.
Lakini Mungu amekurudisha mwili wako.
Amenirudisha, ile dawa imerudi kabisa, nimekuwa alternate sasa, si continuous. Na siku ya mwisho nilidungwa sindano ni tarehe 18 Novemba.
Mwezi wa Novemba.
Nikiwa hapa Eldoret, ya, nikiwa hapa Left Eldoret. Sijawahi dungwa ingine. Sijawahi dungwa ingine. And I thank God so much for that. So ukiamini Mungu hakuna kitu ngumu. Wakati niliacha kutumia knowledge yangu ya kusema mimi ni daktari, it was the last day.
Hii ni siku ya mwisho akishindwa kutembea na akitembea na wheelchair.
Na nikisukuma na wheelchair, that was the last day. Except only today because daktari alisema nafaa kufanya scan ya mwisho.
Ya leo.
Ndio nilidungwa moja hiyo yenye naenda final. This is the last one.
Oh, kuna moja ulidungwa sasa
Naenda kupigwa scan ya picha ya mwisho sasa.
Ya mwisho.
So this one mtu hata asishangae, hizi ni plastic tu. Mimi sina oxygen, mimi sina mawaya. Amin. Nilikuja tu hapa na hii juu nishaenda asubuhi wamechukua test.
Okay. Inafaa wakupiga picha uone kama iko sawa kabisa.
One the last one. Iko sawa because when the last one ninaamini hata shetani akifanya nini, hii nimepona. Na kila mtu ameiona. Hakuna kitu imewahi dungwa, hii ni ya mwisho. And I thank God for that.
Asante. Si Mungu ambariki huyo mwanangu. Nataka umuombee, mwinulie mkono tu. Mwambie kwa jina la Yesu. Unajua nawaambia Mungu muombee watu sababu ndani yenu wengine wenu ni manabii, ndani yenu wengine wenu mko na vipawa. Nyinyi wote ni Mungu amewaumba. Ameweka vitu tofauti kwenu, tofauti na mtu mwingine. Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu. Kupitia kwa hii madhabahu, kila magonjwa yaondoke. Mwambie kwa jina la Yesu, upokee uponyaji, urudishiwe maisha yako. Mungu wa hii madhabahu na akupe kazi ya heshima, akubariki na akupiganie, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen. Asante mwanangu. Kumaanisha kwamba Mungu anafanya nini? Anaponya. Karibu, una jambo lingine?
Ni kuamini tu Mungu, tegemea Mungu, otherwise there is nothing hard God is able. Na nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu. Nitapona.
Niende wapi? Nitakuwa
Nimeona hii madhabahu. Hata